Umekuwa ukitoa kompyuta 5, printer 1 pamoja na internet. Lakini kwa mwaka huu wa fedha, mfuko wa mawasiliano imeongeza projekta ambayo tuna imani itasaidia sana katika kufundisha watoto wetu. Aidha, kwa mwaka huu wa fedha, mfuko wa mawasiliano kwa wote inategemea kupeleka vifaa vya TEHAMA kwenye shule zingine 14 hapa Zanzibar ili kufanya jumla ya shule 83 kunufaika na mradi huu kwa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, uanzishwaji wa vituo vya TEHAMA ni mradi mwingine ambao wizara yangu kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote umeendelea kutekeleza. Kama nilivyoeleza hapo awali, jumla ya vituo 11 vimeweza kujengwa Zanzibar, ambapo kila wilaya imeweza kupata kituo kimoja. Vituo 7 vimejengwa Unguja na vituo 4 vimejengwa Pemba, na gharama yake vyote hivi ni jumla ya shilingi bilioni 1.2 za Kitanzania. Mheshimiwa Rais, mradi mwingine unaotekelezwa na wizara yangu kupitia UCSAF ni ufadhili wa mafunzo ya TEHAMA kwa walimu. Mpaka sasa mfuko umeweza kufadhili mafunzo ya TEHAMA kwa jumla ya walimu 3467 kutoka Tanzania bara na Zanzibar, ambapo kati ya hao walimu 427 wanatoka Zanzibar. Lengo la mafunzo haya ni kuongeza uweledi kwa walimu wa shule zetu za serikali katika masuala ya TEHAMA ili kuendana na uchumi wa kidigitali, lakini pia uchumi wa blue. Mheshimiwa Rais, tiba mtandao ni mradi mwingine tunaotekeleza Zanzibar. Lengo la mradi huu ni kuwezesha wananchi waishio maeneo mbalimbali nchini ambapo hakuna huduma za madaktari bingwa kupata huduma hizo kwa njia ya mtandao bila kusafiri umbali mrefu. Mheshimiwa Rais, kupitia mradi huu hospitali ya Abdalla Mzee na Mnazi Mmoja zinaunganishwa na hospitali ya taifa ya Muhimbili, taasisi ya Moi pamoja na taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Mpaka sasa ufungaji wa vifaa upo katika hatua za mwisho ukamilishwaji, ambapo fedha kiasi cha shilingi milioni 587,000 zitatumika katika kutekeleza mradi huu. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, ninapenda sana kuishukuru serikali unayoiongoza, hususan Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa namna ambavyo tunashirikiana sana katika kutekeleza na kusimamia miradi mbalimbali. Aidha, kwenye mradi huu wa ujenzi wa minara 42, ninapenda pia kwa namna ya kipekee kuishukuru sana serikali unayoiongoza kwa kuwezesha kukamilika mradi huu kabla ya wakati uliowekwa kwenye mkataba. Mradi huu ulikuwa ukamilike ndani ya miezi 9, lakini umeweza kukamilika ndani ya miezi 6. Hii ilitokana na ushirikiano mkubwa sana uliokuwepo baina ya wizara lakini na intervention yako Mheshimiwa Rais. Naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa kulishukuru Bunge kupitia kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu kwa usimamizi mzuri kwetu na kutupitishia mafungu mbalimbali yaliyowezesha utekelezaji wa miradi hii. Na ukiona Mheshimiwa Rais tunashukuru, manake tunaomba watupitishie tena. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kampuni ya mawasiliano ya Tigo Zantel pamoja na mjenzi wa minara hii, kampuni ya Helios Towers, kwa kutekeleza na kukamilisha ujenzi wa minara hii mapema zaidi ya muda uliokuwemo kwenye mkataba. Mheshimiwa Rais, najua muda haututoshi, yako maagizo yako ya kuhakikisha Zanzibar tunaanzisha huduma ya 5G, na kuhakikishia baada ya muda mfupi tuko katika hatua za mwisho, huduma hiyo itakuja Zanzibar na Wazanzibari na wageni wanaokuja Zanzibar wataifurahia huduma hiyo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kuja kushiriki nasi, umetupa heshima kubwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mapinduzi!
Mapinduzi! Asante Mheshimiwa Nape. Sasa kwa heshima na taadhima kubwa, naomba Mheshimiwa Dr. Khalid Mohamed naye aweze kutoa salamu kwa wananchi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Na watu wazima walipokutana maneno waliyosema.
Bwefumu oye! Bwefumu oye! Tehama oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Waheshimiwa mawaziri wa SMZ na SMT na manaibu mawaziri mliopo hapa, Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya Bunge ya Miundombinu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Ardhi, Mawasiliano na Nishati ya Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo, Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Magharibi na wenyeviti wa CCM wa wilaya mliopo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi na wakuu wa mikoa wengine mliopo, makatibu wakuu wa wizara zetu zote mbili, Profesa John Nkoma, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, watendaji wakuu wa wizara zetu zote na taasisi zote za serikali zote mbili, Bi Justina Mashiba, mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote, mkurugenzi mkuu wa TTCL, ndugu Kamal Okba, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya mawasiliano Tigo Zantel. Naomba radhi nimemsahau Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said, viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali, ndugu wageni waalikwa, waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi tayari yameshasemwa na wenzangu, yameshasemwa na waziri, lakini pia na katibu mtendaji wa mfuko wa UCSAF. Mimi kwa ruhusa yako nitaomba niseme machache sana, lakini baada ya kusema hayo, kabla ya kukaribisha, nitaomba pia ni mkaribishe mtendaji mkuu wa kampuni ya Tigo Zantel ili na yeye aweze kutoa maelezo machache kabla sijakukaribisha rasmi uzungumze na hafla hii. Katika hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, la kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nikushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa jinsi mnavyoiongoza nchi yetu. Kasi ya maendeleo ni kubwa. Hatua tunazopiga za kimaendeleo katika nyanja zote ni kubwa, na wananchi sote ni mashahidi kwa hilo. Mheshimiwa Rais, tuwapongeze sana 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 kwa mafanikio haya. Lakini kama ilivyoelezwa hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la haya yote ambayo leo hapa tumehudhuria katika ufunguzi yanatokana na mawazo yako. Wakati ulipofanya ziara wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ulipita katika maeneo yote ya visiwa vya Unguja na Pemba, na katika baadhi ya maeneo ulipata malalamiko ya wananchi kukosa fursa za mawasiliano. Na Mheshimiwa Rais, uliahidi kwa wananchi hao kwamba utayatafutia ufumbuzi matatizo hayo. Bahati nzuri sana ulifanya mawasiliano na uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mashirikiano makubwa ufumbuzi wa matatizo ya mawasiliano umepatikana. Minara 42 imejengwa katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba katika shehia 38, Na karibu vijiji 80 vimenufaika, lakini kwa hesabu za haraka haraka zaidi ya wananchi 300,000 katika maeneo ambayo minara hii imejengwa hii mipya 42 watanufaika na huduma hii. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe shukrani za pekee kwanza kwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inayoongozwa na ndugu yangu Moses Nape Nnauye, lakini pia Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA, Mamlaka ya Udhibiti wa Mazingira Zanzibar ZEMA, uongozi wa mikoa yote ya Unguja na Pemba, uongozi wa wilaya zote za Unguja na Pemba na halmashauri za wilaya, lakini pia pongezi kubwa kwa wananchi kwa mashirikiano yao makubwa hadi leo hii tumefikia kukamilisha mradi huu wa minara, lakini pia na vituo vya TEHAMA. Mheshimiwa, tumepata ushirikiano mkubwa sana, na haya yanayoelezwa hapa kwamba tumeweza kufanikiwa kujenga minara hii kwa kipindi kifupi katika record nafikiri ya nchi yetu, lakini hata nchi za jirani. Imesemwa hapa miezi 6, lakini ndani ya miezi 3 Mheshimiwa mgeni rasmi, minara hii ilikuwa imeshakamilika. Miezi 6 ilikuwa tunasubiri minara hiyo iwashwe, lakini kazi ilifanyika kwa haraka sana. Lakini sababu kubwa ndio ile iliyotajwa na Mheshimiwa Nape kwamba wewe mwenyewe ulikuwa mbele, na kwa kweli upatikanaji wa vibali ulihimiza na ulitwita kila mara wizarani kuhakikisha, ulitwita Ikulu kuhakikisha kwamba vibali, taasisi zinazohusika inatoa vibali hivyo kwa haraka. Mheshimiwa, hii ni record na ni standard ambayo sasa sisi tuahidi tu kwamba tutaiendeleza miradi yetu yote kuhakikisha inajengwa kwa wakati, na juhudi kubwa tutazifanya ili kusimamia miradi hii iweze kuwa endelevu. Lakini jengine la tatu ambalo nilitaka kulisema ni kwamba uwekaji wa huduma hizi hasa minara inaendana na dhamira zetu zote mbili za kukuza uchumi wa buluu kwa kutumia rasilimali tulizonazo za bahari na maziwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba tayari tumeshaanza mawasiliano na wenzetu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini pia tumefanya mawasiliano na TCRA kuanza kufanya survey katika visiwa vidogo vidogo ambavyo visiwa hivyo tunakusudia ndani ya serikali yetu kuviendeleza kiuwekezaji, na tayari visiwa vidogo vidogo 14 kati ya visiwa 42 tulivyonavyo vimeshafanyiwa survey ya kwanza. Umuhimu wake ni kwamba tujue ile miundombinu itakayopelekwa katika maeneo hayo ili uwekezaji utakapofanyika basi huduma za mawasiliano ziweze kupatikana. Lakini tukiweka huduma hizo katika visiwa vidogo vidogo pia itasaidia sana watumiaji wa bahari, wakiwemo wavuvi wetu, wavuvi wadogo wadogo, wavuvi wakuu, lakini pia na wasafiri tunaosafiri kutumia bahari ili kuweza kupata mawasiliano ya haraka na hasa pale inapotokea dharura. Mheshimiwa, kazi hiyo nayo kwa mashirikiano yale yale tutaifanya kwa juhudi kubwa sana. Lakini pia vituo hivi ambavyo vimejengwa na leo imekifungua hichi kituo cha Bwefum, na imeshaelezwa kwamba viko 11 karibu katika wilaya zote Unguja na Pemba, vilivyojengwa mwanzo tayari vimeshaanza kufanya kazi, na ni jambo la faraja sana kuona kwamba vijana, hasa vijana, wamejitokeza kwa wingi sana kutumia vituo hivi. Tumevitembelea, tumeona, lakini pia jamii imeunda kamati zao, kamati ya kuendesha vituo hivi, na naamini kwa sababu jamii yenyewe imeshirikishwa toka hatua za mwanzo, basi uwezekano wa kuendelea kutoa huduma hii utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hivyo sustainability ya vituo vyetu kutokana na ushiriki wa wananchi wenyewe na kuunda kamati zao ni mkubwa sana, na tuna hakika kabisa kwamba huduma hii itaendelea na itakuwa endelevu, Na inawasaidia sana vijana kupata fursa mbalimbali ikiwemo fursa za kibiashara, fursa za kiuchumi, lakini vile vile kupata fursa ya kupata huduma za kijamii kupitia vituo hivi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa ruhusa yako namuomba walau kwa dakika 2 kabla sijakukaribisha mtendaji mkuu wa Tigo Zantel popote alipo aje atoe maelezo machache na salamu zake.
Uongozi wa Baba Mwinyi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Your Excellency, the President of the Revolutionary Government of Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, Minister of Information, Communication and Information Technology, Honorable Nape Nnauye, Minister of Infrastructure, Communication and Transport, Zanzibar, Honorable Dr. Khalid Mohammed Salim, Deputy Minister for Infrastructure, Communication and Transport, Zanzibar, Honorable Mr. Nadir Abdul Latif Yusuf, Permanent Secretary, Ministry of Information, Communication and Information Technology, Dr. James Yonazi, Permanent Secretary, Ministry of Infrastructure, Communication and Transport, Zanzibar, Mrs. Khadija Khamis Rajab, General Director of Tanzania Communication Regulatory Authority, Dr. Jabiri Kowi Bakari, Chief Executive Officer, Universal Communication Service Access Fund, Mrs. Justina Mashiba. Communication sector stakeholder present, member of the press, invited guests, all protocol observed, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. May I take the opportunity to thank Allah for blessing us with good health and enabling us to be here today for the official launch of 45 communication towers in partnership with the United Republic of Tanzania through Universal Communication Service Access Fund. On behalf of Tigo Zantel, I would like to express my sincere gratitude to you, our chief guest, Your Excellency, the President of the Revolutionary Government of Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, for accepting the grace to grace this momentous occasion despite your busy schedule. Kindly allow me to extend a very warm welcome to you. First, I would like to congratulate the UCSAF for availing subsidies for mobile network operators to continue to extend communication services to remote parts of our countries, including Unguja and Pemba. This project further reaffirms commitment that communication as a universal right should be accessible to every Tanzanian regardless of their geographic location. On the other hand, Tigo Zantel, being a purpose-led company, aims at driving digital inclusion in Zanzibar and Tanzania mainland through significant investment in telecom infrastructure. Therefore, construction of these 45 towers within the stipulated time frame not underscore our commitment to collaborate with the government in delivering communication services, but also shows that we have the right team to lead digitization of Zanzibar. We thank every colleague who worked tirelessly on this project. Hongereni sana. Your Excellency, Guest of Honor, during the construction of these towers, you personally had the opportunity to inspect one of the towers, Donge Mtembeni Towers, while visiting various development projects. At that time, 40 towers had been built and were on air. We would like to thank you and the other government executive to support and guidance that has seen the completion of this project in time. Your Excellency, Guest of Honors, today we are pleased to announce that the construction of the 45 communication towers is completed, all the equipment installed, switched on, and providing communication services for thousands of Zanzibaris and guests of Zanzibar also. This project includes coverage of 41 wards, really whereby 32 were constructed in Unguja and 13 in Pemba. All these sites provide 2G, 3G, and 4G technology services. The implementation work officially started in February 2022 and ended in the month of September 2022. I would like to congratulate and thank all stakeholders involved directly or indirectly for the implementation of this project. Specifically, I want to thank TCAA, ZEMA, and the Ministry of Infrastructure, Communication and Transportation for according us with the much needed support which has been instrumental in the success of this project. Your Excellency, Guest of Honor, the importance of empowering the future generation with digital tools cannot be underestimated, considering that the ongoing fourth industrial revolution, where technology is at the core. Tigo Zantel, through our e-school project, we have been transforming life of young generation through connectivity where schools are connected to our 4G networks. To the ICT teaching can be a reality. Also, we create a virtual site that enables students to enter a classroom virtually and learn various lessons of the Tanzanian curriculum from local teachers. This website is www.tigoeschools.co.tz. It is also used to improve the skill of the teachers who use it. I'm pleased to inform you that here in Zanzibar, we have started 3 schools currently: Donge Secondary School, Longoni Secondary School, and Hasnu Makam Secondary School. We are continuing with survey and planning to add more schools in this project. Your Excellency, Guest of Honor, the opportunity to build 45 towers is important for the future of communication, while on the other hand, enabling blue economy agenda. Tigo Zantel will continue to work closely with authorities to ensure communication for all is achieved as per the ICT Development Vision 2025. Asante sana.
Mawasiliano oye! Mawasiliano oye! BWEFUM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo yote, nimepewa kazi moja ya kuifanya, sasa naomba niifanye, nayo ni kukaribisha rasmi uweze kuzungumza na hadhara hii, utupe maoni yako, utupe mawazo yako, utupe maelekezo yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe tafadhali.
Mawasiliano oye! TEHAMA oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya Bunge ya Miundombinu mkiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Selemani Kakoso, Mheshimiwa Idrisa Kitwana, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, Mhandisi Zena Ahmed Saidi, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi, Dr. Jim Yonazi, katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Ndugu Hadija Hamis Rajab, katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine mliopo hapa na wakuu wa wilaya, wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana katika hadhara hii kwa lengo la kufanya makabidhiano ya kituo cha TEHAMA na uzinduzi wa miradi ya kimkakati ya kufikisha huduma za mawasiliano hapa Zanzibar. Natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi na watendaji wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi SMZ na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari SMT kwa kufanikisha utekelezaji wa miradi hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Kadhalika, napenda niwashukuru viongozi nyote na wananchi mliohudhuria hafla hii ya kihistoria katika maendeleo ya sekta ya mawasiliano hapa Zanzibar, shughuli ambayo imeamuliwa ifanyike katika kituo cha hapa Bwefum sambamba na uzinduzi wa minara 42 ya mawasiliano iliyojengwa katika maeneo mbalimbali hapa Zanzibar. Kwa hakika hatua hii inafungua ukurasa mpya wa maendeleo ya mawasiliano hapa Zanzibar na kuipaisha nchi yetu kwenda sambamba na ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia ambao sekta ya mawasiliano ya kisasa ina umuhimu mkubwa. Kwa mara nyingine, napenda kuwapongeza wizara zetu mbili kwa kushirikiana vyema katika kuhakikisha utekelezaji wa mradi huu unafanikiwa kama ulivyokusudiwa. Kwa namna ya pekee, napenda pia niwapongeze viongozi na watendaji wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF kwa kazi yao nzuri ya kuhakikisha ujenzi wa kituo hiki cha TEHAMA kwa ajili ya matumizi ya wananchi unakamilika sambamba na vituo vingine vyote katika wilaya zetu zote. Ni dhahiri kuwa kukamilika kwa kituo hiki kutaleta manufaa makubwa ya mawasiliano kwa wananchi wanaoishi maeneo haya pamoja na maeneo ya jirani, hususan katika wilaya ya Magharibi B. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, bila ya shaka kituo hiki kitasaidia sana kuchochea ukuaji wa huduma za uhakika za TEHAMA ambazo kwa sasa zinagusa moja kwa moja maisha ya wananchi kiuchumi na kijamii. Wananchi wengi hapa Zanzibar hivi sasa ni watumiaji wakubwa wa huduma hizi za TEHAMA ambazo katika baadhi ya maeneo hazikuwa za uhakika. Kwa hivyo ni dhahiri kuwa hatua hii kwa wananchi wa Bwefum na maeneo ya jirani ni jambo la faraja. Wito wangu kwa wananchi nyote, muwe walinzi wa miundombinu na majengo haya pamoja na kuzitumia huduma za kituo hiki kwa lengo lililokusudiwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, katika kufungua ukurasa mpya wa maendeleo ya mawasiliano hapa Zanzibar, na upongeza Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa namna walivyoshirikiana kwa pamoja na kampuni ya Tigo Zantel katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa minara ya mawasiliano kwenye shehia 38 za Zanzibar zenye jumla ya minara 42 na mitatu ambayo imejengwa na Tigo Zantel wenyewe. Ni dhahiri kwamba ushirikiano wa aina hii kati ya serikali na sekta binafsi una umuhimu mkubwa na haja ya kuendelezwa hapa katika miradi ya kimkakati. Leo tunashuhudia uzinduzi wa miradi hii muhimu ya kimkakati iliyopata ruzuku kutoka kwa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Hatua hii ya utekelezaji wa makubaliano yaliyoingiwa kati ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote na kampuni ya Tigo Zantel mwezi Januari mwaka huu wa 2022. Kupitia mradi huu wananchi wataweza kupata huduma bora za mawasiliano ya uhakika kwenye jumla ya shehia 38 kama tulivyosema zilizojengwa minara ya simu 42 na kuweza kunufaisha wananchi takriban 300,000. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, ilishwa kuwa minara hii inatoa huduma za kiwango cha 2G, 3G na 4G ambazo zitamwezesha mwananchi kupata taarifa kutoka mitandao mbalimbali. Kwa kiasi kikubwa mradi huu umetekelezwa kupitia fedha za ruzuku za zipatazo bilioni 6.9 kama tulivyosikia hapa, lakini kwa uwekezaji pia mkubwa wa kampuni ya Tigo Zantel. Kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa minara 42 ya simu kote Unguja na Pemba sasa kunaondoa malalamiko ya wananchi kwa kukosa huduma za mawasiliano ambayo binafsi nimekuwa nikiyapokea hata wakati wa ziara zangu mbalimbali. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa Bambi, tulikwenda kufungua msikiti pale.
Lakini pamoja na mengine yote yaliyosemwa pale, kilio kikubwa kilikuwa ni watu kukosa mawasiliano ya simu kwa sababu hakukuwa na mnara. Nafurahi kusema kwamba mnara pale umejengwa na wananchi wa kule wamenipigia simu kunishukuru, na mimi napenda nitumie fursa hii kuzipeleka shukrani zile kwa wenzetu wote waliofanya kazi hii ya kutujengea minara 42 nchini. Ni matumaini yangu kuwa sasa wananchi wa maeneo mengi wataweza kuwasiliana kwa uhakika bila kulazimika kufuata mawasiliano kwenye maeneo ya mbali na walipo. Aidha, wananchi wataweza kunufaika kwa kupata huduma za kifedha na kufanya shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo ambapo hapo awali walipata usumbufu wa kukosa huduma hizo. Zaidi ya hayo, uimarishaji wa huduma hizi za mawasiliano pia utachangia kuimarika kwa hali ya usalama wa wananchi na mali zao pamoja na wageni wanaotutembelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla sijamalizia hotuba yangu, nitoe rai kwa waheshimiwa mawaziri wawili tuliowapa dhamana ya mawasiliano kwamba wakae na timu zao za wataalam za pande zote mbili ili kuendeleza kufanya tathmini ya kina kwa kuangalia maeneo yote ambayo yamebaki baada ya kukamilika utekelezaji wa mradi huu wa awamu ya kwanza. Naamini bado kuna maeneo ambayo yana changamoto za mawasiliano. Hakikisheni wananchi wote wanapata huduma za uhakika za mawasiliano, kwani mawasiliano ya uhakika ni hatua muhimu ya maendeleo na ustawi wa wananchi wote. Napenda kukamilisha hotuba yangu kwa kutoa pongezi kwa wote waliofanikisha kukamilika kwa miradi hii muhimu ya mawasiliano hapa Zanzibar. Kipekee nishukuru kamati ya Bunge ya miundombinu, kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti wake, na kushukuruni sana kwa kuidhinisha fedha ambazo zimeweza kutusaidia ujenzi wa miradi hii mikubwa, na bila shaka kama alivyosema Waziri Nape hapa, wakileta tena maombi hamtosita kutuidhinishia yaliyobaki. Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati wageni waalikwa na wananchi wote kwa kujitokeza kwa wingi katika kufanikisha shughuli hii. Natoa shukrani kwa wasanii kwa kututumbuiza katika hafla hii, na vile vile natoa shukrani kwa wanahabari kwa kuwaarifu wananchi moja kwa moja shughuli hii muhimu ya kihistoria hapa Zanzibar. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba kituo hiki cha TEHAMA pamoja na minara 42 ya mawasiliano imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikia.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndugu wananchi, bado tunaomba tutulie, tunaendelea na shughuli yetu tukiwa mwishoni mwishoni.
Shughuli ambayo imetuleta hapa kwa muda huu ndio imekamilika, na sasa tunakurejesha katika studio zetu za kutangazia, na baadaye tutakuwa nawe katika matangazo ya moja kwa moja katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip, uwanja wa ndege.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hotuba yako, sasa ni wakati wa kutoa tuzo. Tuzo ya kwanza itaenda kwa mawaziri wa SMZ na SMT.
Kwenu studio.
Kuelekea kwenye michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2022 pale nchini Qatar, tuwatazame waamuzi watakaofanya kazi ya kuhukumu mpira wa miguu kwenye michuano hiyo kutoka barani Afrika. Papa Bakari Gassama, huyu ni mwamuzi mzaliwa wa Februari 10 mwaka 1979. Alianza kuhudumu kama mwamuzi wa soka mwaka 2006 na 2007. Alijihakikishia kupata beji ya shirikisho la soka duniani FIFA kupitia chama cha soka nchini kwao Gambia. Ana uzoefu mkubwa wa kusimama kama mwamuzi wakati akichezesha mashindano mengi. Katika michezo hiyo 120 ya mashindano ya kimataifa aliamuru mapigo ya penati 21, akiamuru madhambi kupigwa mara 101. Ameonyesha kadi za njano 326 na kadi nyekundu 12 alizitoa. Aliwahi kukosolewa mara nyingi tu kwa kuchezesha chini ya kiwango. Bara la Afrika pia litakuwa na uwakilishi wa Janny Sikazwe. Huyu ni mzaliwa wa Mei 26 mwaka 1979 katika eneo la Kapiri Mposhi nchini Zambia.
Kumbukumbu yake adhimu itakuwa ni ile ya siku ya wapendanao, yaani Februari 14 mwaka 2010 alipoanza kuchezesha michuano ya kimataifa kwa mchezo kati ya Costa do Sol na UF Santos, na tangu hapo amechezesha mechi 114 za kimataifa akitoa penati 25, madhambi ameamuru mara 106 na ameonyesha kadi za njano 300.